Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye alikuwa akizunguka huku na huku akiponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Na Petro alipokuwa anahubiri mahali pale, Roho Mtakatifu akawashukia wale watu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Na Petro akasema, ni nini kinachozuia hawa wasibatizwe kwa maji kama sisi, watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi? Ikabidi awabatize. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likawa limeanza mahali pale. Nataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Yesu hapendi kuona ya kwamba shetani anatesa maisha yako, na ndiyo maana alikuwa akizunguka huku na huku kwa watu wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi, wote ambao wanateswa na Ibilisi, awaondoe katika mateso, awatoe katika hali ambayo shetani anawatesa. Biblia inasema alikuwa akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Na leo hii kupitia mkutano huu, Yesu amekuja ili apate kuponya walioonewa na Ibilisi. Shetani yupo kazini, ndugu zangu, ambaye anatesa watu. Yupo kazini, haangalii cheo chako, haangalii fedha ulio nayo, haangalii mali zako, haangalii elimu yako. Wengi amekuwa akiwatesa. Ni nani awezaye kuwasaidia? Je, ni madhehebu walionayo? Je, ni dini walizonazo? Je, ni vyeo vyao? Je, ni elimu zao? Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba yuko mmoja, naye anaitwa Yesu, ndiye ambaye anaweza kuwaponya wote ambao shetani anawatesa kwenye maisha yao. Tuko hapa tunamhubiri yeye ambaye ana huruma mno, ana upendo mno, anakupenda kwa sababu kwanza umeumbwa kwa mfano wake.